Kwingineko, mashirika manne ya kijamii yamewasilisha kesi mahakamani kuwashtaki maafisa wawili waliosimamia kesi ya ufisadi wa bwawa la Arror na Kimwarer. Mashirika haya yanalaumu mkurugenzi wa mashtaka kwa utepetevu kwenye kesi hii ya shilingi bilioni 63 kufuatia kuachiliwa kwa washukiwa 9 akiwemo aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich.
Kulingana na kesi hiyo iliyowasilishwa na tume ya kutetea haki za kibinadamu ya KHRC, shirika la Transparency International, Katiba Institute na AfriCOG, maafisa kutoka afisi ya mashtaka ya umma Geoffrey Obiri na Oliver Mureithi waliosimamia kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 63 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer wanapaswa kuwajibika wenyewe iwapo waliokuwa washukiwa wa kesi hiyo walioachiliwa, akiwemo aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich, watataka fidia kutoka kwa serikali. Aidha, wanaitaka mahakama kuondoa kanuni inayozuia kushtakiwa kwa afisa yeyote kwenye ofisi ya mashtaka ya umma, wakisema imesababisha utepetevu na uwajibikaji. Hali kadhalika, makundi hayo ya kutetea haki yanataka maafisa wahusika kupigwa faini na mahakama ili kuzuia mustakabali huu siku za usoni. Hata hivyo, mawakili wa maafisa hao wamepuuzilia mbali mashtaka hayo kwa kusema kwamba yanapotosha na kuwa malalamishi hayo hayana msingi.
The only grounds for removal or disciplinary action against the Director of Public Prosecution is in Article 158. Let them file a petition to the Public Service Commission for removal of the Director of Public Prosecution. So that petition collapses on that spot.
That the same is being done for ulterior motives, to wit, fundraising.
It is speculative, it is vexatious, if you ask me, and it is one attempt of wasting the Honorable Court's time.
Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na washukiwa wengine wanane kwenye kesi hiyo waliwachiliwa huru na mahakama tarehe 14 mwezi Desemba mwaka jana baada ya mashahidi wanane pekee kati ya 49 kutoa ushahidi. Iwapo kesi hii itasikizwa na mahakama, basi itakuwa mojawapo wa nyinginezo ambazo zimeratibiwa mwaka huu na idara ya mahakama. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.